Destroyed a lot of relationships.
Imeharibu mahusiano mengi.
Anue tuko koda.
Mimi usinichezee, nitakuua.
I will kill you. And then tomorrow, the guy is found dead.
Kisha kesho yule jamaa anakutana amekufa.
You will be in jail as a murderer forever, life imprisonment.
Utakuwa pale jelani sababu umeua, na hata ukuua huyo mtu.
But you did not kill the person. You just say, I will kill you.
Ulisema tu nitakuua.
And the witness heard you.
Na kisha kulikuwa na yule ambaye aliona.
A tongue has made many to spend the rest of their lives in jail because of speaking what they did not think first before they speak.
Kinywa imefanya wengine wamekuwa pale nje katika majela sababu wamesema kile ambacho hakupaswa kusema.
Many have lost many important people in their lives
Wengi wamepoteza watu wa maana maishani mwao
because of their untamed tongues.
sababu ya ulimi wako ambao haujakuzwa.
Yes, Opaki.
Yesu asifiwe.
Even if when you are with your friends, please be careful with what you speak.
Hata kama uko na marafiki zako, tafadhali kuwa hadhari sana kwa kile ambacho unasema.
You don't have to joke with everything.
Haupaswi kufanya mzaha kwa kila kitu na useme nilikuwa nafanya mzaha.
And you say, I was joking. Yes, Opaki.
Yesu asifiwe.
Nancy has a very crooked legs.
Nancy ako na miguu kombo
When she's walking, and she's your friend, and you say, Some people have crooked legs, no, there's no even man who can seduce them.
wakati anatembea na ni rafiki wako, eti wengine wako na miguu kombo hata,
And you say, I was just joking. And Nancy has crooked legs.
na ni kweli Nancy ako na miguu kombo.
Are you telling me your relationship with Nancy will stay the same, remain the same?
Unasema mahusiano kati yako na Nancy bado itakuwa sawa?
The tongue can make you speak things, even in joke, that can cost everything important in your life.
Kinywa itafanya ukapoteza vitu vya maana sana, na hata zile ambazo unasema kimzazi zitakuja.
Praise the Lord of Jesus.
Asifiwe Bwana Yesu.
We all have the tongues and the powers over our tongues.
Sote tuko na kinywa na tuna nguvu juu ya ulimi wetu.
So don't tell us that it was a slip of the tongue.
Sasa usituambie kwamba ilikuwa tu ya kusemwa tu ya kupitia.
Yes, Opaki.
Asifiwe.